Ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe alifika katika makao makuu ya klabu hii na kuweza kuhudhuria kikao hicho ambacho kwa kinaongozwa na mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Waziri, sasa Watanzania wakapate kusikia nini hasa ambacho kimejiri kwenye kikao chenu. Tunaamini kwamba zitakuwa ni neema.
Mimi nilikuwa Lindi na nikapata taarifa nikiwa njiani kwamba wajumbe wawili tu waliobakia wa kamati tendaji ya Yanga wamejiuzuru vile vile. Sasa mimi ndio waziri naisimamia sekta ya michezo, huwezi kupata taarifa kama hizo ukaendelea kupata lunch tu na kwenda kulala. Kwa ilibidi niwatafute kuuliza waliobaki secretariat vile vile na bodi yao ya baraza la wadhamini niweze kuelewa wako wapi. Nikaambiwa wanakutana hapa, nikasema mimi nakuja, nataka kujua hili dude kubwa hili Yanga inapokosa uongozi imara, matokeo yake sio mazuri kwa taifa na hata kwa afya ya michezo nchini. Kwa hiyo nikuja kujiridhisha tu kwamba kumbe wamekaa na kuangalia hatima ya klabu. Naipongeza sana bodi ya wadhamini chini ya Mheshimiwa Mkuchika, na leo wamekuja mpaka mama yetu Mama Fatuma Karume. Nimefurahi sana. Nimeridhika na hatua ambazo wanazichukua mpaka sasa. Kwa hiyo mimi nilichokuja sio kwamba nilikuja kushiriki, nilikuja kusema kwamba jamani, nataka nilale usingizi sawa sawa. Yanga ni dude la miraba minne, likidondoka lile hata wengine tutaumia huko pembeni. Kwa hiyo nimefurahi kwamba hatua zinachukuliwa.
Na kwamba baada ya hatua ulizozichukua baraka zako zikoje? Kwa maana wewe sasa baada ya hapa kikao cha leo.
Mimi lengo langu kubwa tu ni kwamba soka ya nchi inategemea Yanga imara, inategemea Simba imara. Bila Simba imara hakuna Yanga imara. Bila Yanga imara hakuna Simba imara. Na bila hizi timu mbili kuwa imara hakuna soka nchini.
Na je, mchakato ambao ulikuwa unaendelea kabla pale TFF wa uchaguzi, hatima yake ukoje? Unarudi klabuni kwa Yanga au ikoje?
Hawajawahi mchakato kutoka kwenye klabu ya Yanga. Tuwasubiri wadhamini wanasema nini. Kwa sababu naona wanafanya mapendekezo fulani kupeleka Baraza la Michezo la Taifa ambalo mimi mwenyewe inanihusu. Na mimi nadhani itakuwa mazuri tu, na nina uhakika ndani ya muda si mrefu Yanga ile ile yenye nguvu ya kutosha itaendelea.
Mheshimiwa Waziri, katika mchakato huu mwanzoni kuna wajumbe ambao walikuwa wamehukumiwa kwa kifungo katika huu mchakato na TFF. Hatima yao wale sasa, kwa utulivu wa namna hiyo unaorudi kwenye klabu ya Yanga ikoje? Utawaombea kurudi ili waweze kuwa wamoja na kuendelea na mambo yao?
Basi mimi naomba maswali niulize baada ya bodi ya wadhamini kukutana na kuleta mapendekezo Baraza la Michezo ya Taifa. Hayo maswali tutajibu tu.
Mheshimiwa Waziri, naomba unisaidie kwenye eneo dogo. Kuna maelekezo yote ambayo umeyatoa labda kuhusiana na, maana leo kunaripotiwa kwamba kumeundwa kamati ambayo itakuwa ni ya mpito wa kuiongoza Young Africans, lakini hapo kabla ilikuwepo kamati ya Tarimba ambayo ilipata uhalali na mkutano mkuu wa Young Africans. Sasa tunataka kujua kamati hii ambayo imepata uhalali leo na ile kamati ya Tarimba ambayo haijaondolewa haki na mkutano mkuu wa Young Africans inaishi mpaka leo, ni namna gani hii klabu inaweza kuongozwa kwa mfumo?
Yote yanasubiri busara za wadhamini. Ndio maana sema mimi nasubiri watakachoamua na kitakachofikishwa Baraza la Michezo ya Taifa ili kiweze kupata baraka zake. Na mimi mwenyewe nitafikishiwa, na toka hapo tutajua sasa mwelekeo ukoje.
Unaona kuna afya ya kutosha kwenye mjadala?
Afya kubwa sana, nimekuta wajumbe pale wamekaa vizuri sana, wanabadilishana mawazo. Na mimi nikasema sijaja kuingilia mkutano wenu, na homa tu kwamba sasa kuna nini? Wakasema usitie wasiwasi, tunajadiliana la kwanza, la pili, la tatu, alafu tutakapokubaliana tutapeleka Baraza la Michezo ya Taifa.
Kwa maana hiyo aliyoamuliwa hapa sio maamuzi ya mwisho, yatakuwa ni bado yanahitaji baraka.
Ni mapendekezo kwenda kwenye Baraza la Michezo ya Taifa, ndicho chombo cha kisheria kilichoundwa kusimamia michezo nchini.